Wa kutatua changamoto zilizopo. Si sawa hata kidogo. Kama nimeitwa profesa, basi haki ninazopata na profesa yote ni sawa. Kama mimi nimechangia zaidi, utambuzi huo ufanyike. Kama mtu ameleta jawabu la suluhu ya kisiasa, ya kiuchumi na mambo ya kiteknolojia.
Asante, asante, asante Salali.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nashukuru sana kwa kuniona na kunipa nafasi hii adimu na mimi niweze kutoa mchango wangu katika wizara hii ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na wizara kwa kweli na yale mambo saba ambayo umeyasema kwamba mnaenda na tunaamini yataweza kuisaidia nchi hii ikaweza kwenda mbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Profesa, tuko pamoja na wewe. Nawapongeza kamati kwa uchambuzi walioufanya, wamefanya vizuri kwa kweli, wamezungumza mambo ya msingi na mimi naamini wizara itakuwa imeyachukua kwenda kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi ya Japani ni moja ya nchi zilizoendelea, kila kitu kilisimama. Sasa waziri wa elimu fanya questionnaire, akawaandikia maprofesa 14 duniani wa vyuo vikubwa, akawaambia nataka mniambie hivi hasa nini roho ya elimu katika, akaweka kila eneo, kama ni kwenye kilimo, kama ni ufugaji, kama ni uvuvi, biashara, viwanda na kadhalika. Wale maprofesa walipomjibu ndio umebeba mkoa wa kilimo, mazao ya biashara. Katika mkoa ule ambao tunazalisha kwa kilimo, tunazalisha sana, lakini tuna shule za msingi 193, tuna shule za sekondari 64. Katika vyote hivyo, shule zote hizo, hakuna shule inayomwandaa kijana kwenda kuendeleza kilimo. Ndio muhimili wa nchi yetu. Maana ile elimu wanaoipata, wanaosoma wote wale, inaenda kusaidiaje? Kwa sababu haijagusa kwenye kilimo, haijataka pata iende kujibu majibu yale. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nimefurahi kusikia kwamba mnaenda kuanzisha vyuo vya ufundi. Na mimi nasema mkoa wa Songwe tunahitaji chuo cha ufundi ili kiweze kusaidia sasa katika kuwapa ujuzi na maarifa ili iwasaidie katika kuendeleza katika mazingira yale ambayo tunayo. Kwa hiyo naamini hilo mtalifanyia kazi vizuri. Lakini tunahitaji na vifaa vya kufundishia, viwe na photocopy kuweza kufanya vizuri. Lakini mimi nataka jambo ninalotaka kulizungumzia wengi tuchukue kutoka Uganda, Ulaya. Ukiangalia pato lake na shule kusomesha watoto kule mahali watoto waje kusoma hapa kwetu. Nchi ya Tanzania tuko strategically located, tutumie amani na utulivu kama tunu tulio naye, hii itulete. Kulikuwa na mature age entry kwenye vyuo vikuu, tuliifuta tukaondoa. Sielewi kwa nini tuliondoa.
Lazima tuiangalie hiyo, kwa nini tuliondoa hivyo vitu? Kuna leo hii watu wanasema mtu akitoka Kenya hana sifa ya kusoma kwenye vyuo vikuu vya kwetu. Hivi tunataka kusema sisi ndio tuna elimu nzuri kuliko hata ya Kenya? Hiyo sio kweli. Lazima haya tuyaangalie. Hey, kama kuna mahali tumefanya makosa ni kwenye eneo hili. Tukaangalie udahili wetu, tuanzishe mambo haya. Kama kunaona kwamba hawajakizi vile vigezo vya kwetu, anzisheni kozi ya foundation kwenye vyuo vyote, wala isiwe kwenye Open University tu, kwenye vyuo vyote. Wapeni udahili, wafanye foundation mwaka mmoja, wapate zile minimum qualification, wasome hapa, walete dola nyingi. Hizo dola zitasaidia kwenda kulipa hii mikopo ambayo tunaikopa kwa ajili ya elimu yetu, tutaenda kulipa. Sasa Tanzania tunasema tuko pazuri pazuri, bila kutumia hii nafasi tutashindwa. Kwa hiyo mimi nafikiri Mheshimiwa Profesa, mtafanya mabadiliko makubwa, na nimeona kwenye hotuba, nimeona kwenye mambo mengi na hatua ambazo mnachukua, tunataka ziende zikaadresi haya, zitusaidie kama nchi kuleta mambo tunayoyahitaji. Lakini kuna bodi ya mikopo. Bodi ya mikopo ya elimu ya juu ina changamoto nyingi. Watoto wengi wanaenda kusoma wanakosa mikopo. Mimi nafikiri ni wakati mwafaka, Profesa, hebu angalieni ni namna gani wadau mbalimbali wanaweza kuchangia kwenye huu mfuko, kwenye hii bodi ya mikopo. Tupate fedha kutoka maeneo mengine, tupanue wigo, alafu watoto wetu wote wapate elimu, waweze kupata mikopo hiyo, wapate iwe kama ni shule za msingi, I mean, vile vyuo vya elimu ya kati, vyuo vikuu, wale wote wenye sifa wapate. Kwanza ni mkopo, watakwenda kulipa. Sasa kwa nini tuwanyime? Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ni swala la msingi, tuangalie hilo, litatusaidia sana tukipanua wigo, wadau wakachangia, tukawa na hela za kutosha na tukaweza kufanya, zitachangia sana katika uchumi wa wanataaluma. Kuna sifa zao, kuna vigezo, na sisi kwenye ajira ndio tunataka huku tupanue. Ndio maana mimi nasisitiza sana hivi vyuo vyote tulivyo navyo tuajiri watu, tuwasisitize. Kwa hiyo kwenye taaluma, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba Profesa.
Asante kwa mchango mzuri Mheshimiwa Hadija.
Asante sana.
Leo katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwanza kabla ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai, Kwanza naomba nimshukuru sana Mheshimiwa.
Ndio wewe au?
Umezungumza kama mama, tena mama yule ambaye wale hata ugali na blender.